Wimbo ambao unagusa na una ujumbe mzuri sana. Kumbuka kutoa msamaha. Kumbuka kwa mtu ambaye amekosea, kuweza kutoa msamaha ili pia nawe uweze kusamehewa. Usijiekee machungu, usibebe majungu. Hakikisha kwamba unaondoa chuki katika moyo wako, ondoa hasira ili uweze kusamehea mtu na pia uweze kuishi kwa furaha. Kwa sababu unajua ukiwa unaweka hasira kwenye moyo inakuaffect wewe zaidi ya yule ambaye anahusika zaidi.
Exactly. Ni wewe ambaye utaumia. Washikilia kala choma ili liwache liende.
Liache. Samehe. Alright, so unamalizia kwa kuambiaje mafans?
Nimeshukuru sana mzazi kwa kunialika. Naomba utanialika tena maanake imekuwa miaka na mikaka.
Inshallah. Bila shaka.
Alafu kwa mafans nashukuru sana, wamekuwa na mimi tangu sema, na kila ngoma ninayotoa wana appreciate na wanasikiza na wananisupport sana, nashukuru sana. Ikiwa kuna mwanamuziki pale anaweza kusema kwa ama unaanza kuringia mafans, ujue basi yule fan ndiye anakuweka pale juu.
Okay.
Ikiwa hasikizi muziki wako basi hutojulikana na wala hutokuwa pale.
Sasa
Kwa hivyo kwa mafans wote tangu sema hadi sasa nashukuru. Na muziki, oh my God, mwaka huu nilivyokuambia pale mtanichoka.
mshida.
Mtanichoka maana nitakuwa kwenye runinga, nitakuwa kwenye redio, nitakuwa kwenye stage, mpaka nyumbani kwenu nitakuja.
Umejipanga. Hey!
Kwako sije, labda kwa wacha nisiseme. Asanteni sana, lakini thank you so much for having me in studio and tutakutana tena.
Okay, msanii kwa msanii. Next ni Brown Mauzo. Njoo kae hapa Brown, tafadhali. Msanii kwa msanii. Kabla hujaondoka naomba tu, unajua ulikuwa mtangazaji na pia ni msanii na najua kwamba usipanic, umepanic. Brown kaa hapa tafadhali. Kaa hapa Brown tafadhali.
Jamani, muda mrefu yoniogopa. Karibu.
Panic.
See you me.
Sasa hiki ni kile kipengele cha msanii kwa msanii.
Siogopi.
Msanii kwa msanii. Swali moja kutoka kwa Brown kwa Sanaa na Sanaa kwa Brown. Swali moja tu.
Are you serious?
Yes, I am.
Oh my goodness.
So let's start with you, Sanaa. Muulize swali huyu mtoto kiume.
Nimuulize swali. Mtoto kiume.
Kwanza kabisa mzazi, mimi nimependa sauti yake sana. Nimependa sauti ya Sanaipe sana.
Umependa sauti ama umempenda mwenyewe?
Asante sana, nashukuru. Mbona?
Na yuko single.
Mwache mwanamume wewe muone alivyovaa.
Basi hiyo shwari kabisa ndio zaidi.
Yuko single.
Ndio kabisa.
Nimeshukuru sana, asante.
Ngoja kwanza kabla hujaendelea.
Sauti yake na umbo lake sawa sawa. Najaribu kusema ndio kama hivyo.
Jamani, mbona hamjani prepare?
Blush leo?
Maneno matamu kweli, kisha ninakaa tu hapa.
Kuna mtu ameblush, sijui ni nani. So swali la kwanza kutoka kwa Sanaa kwa Brown.
Haya. Swali la kwanza ni refu, lakini kwa ajili ya wale ambao wanakusikiza na hawakujui, hawakuelewi, mimi mwenyewe niko hapa nataka kukujua, nataka kukuelewa. Brown Mauzo ametoka wapi?
Brown Mauzo ni mzaliwa wa Mombasa. Majina kamili yanaitwa Frederick Mtinda.
Frederick Mtinda.
Ndio.
Mombasa pande gani? Labda tulikuwa maneiba, huwezi jua.
Diani.
Mbali. Mimi nilikuwa pale Likoni Shelly Beach.
Liko Sheli Beach napajua asilimia tu.
Karibu, alafu tukavuka.
Okay, swali kutoka kwa Brown kwenda kwa Sanaa tena muulize swali gumu.
Aje.
Swali gumu lipi?
Muulize swali lako wewe.
Nitasema pass, usiniulize swali gumu.
Mimi nataka kuconfirm kabisa kwa sababu umeniambia wewe mzazi, yeye mwenyewe hakuniambia. Sanaipe, uko single kweli ama ni story za mzazi?
Niko single miaka 4.
Kuna vile labda
Miaka 4
Miaka 4 tangu 2012.
muulize swali.
kabisa, miaka
Kwa kuchagua, kisha msije mkasema ati oh, mwanamume hataki kunitongoza. Kwa choice.
It's by choice.
Chaguo langu.
Haya, swali.
Na kwa nini kawa hivyo?
Kwa nini kawa hivyo? Maana nataka kujijenga. Pale awali nilikuwa nimedate mtu miaka 6. Nilipotoka pale nikajiona kuwa sijaendelea, sijakomaa, hakuna kitu kimegeuka. So nikataka kuchukua muda na mimi mwenyewe nijielewe, nijue vile nitajijenga. Alafu ukipatana na yule mwanamume basi mnaunga ma empire. Si ati ungoje uangaliwe.
Hata na sasa Sanaipe nasema hivi.
Huwa na maswali mengi mbona?
Ndio hilo swali la kuja.
Nakuja sasa
Haya, uliza.
Unataka upate yule yuko sawa kabisa. Si maana hiyo?
Kama wewe vile.
Sawa kivipi? Kivipi?
Si ndio utuambie yuko vipi unayemtaka wewe?
Kama yeye je?
Inakuwa sasa sisi tunatafuta kama hivyo unavyotaka wewe.
Wacha kukwambia haya.
Watu wamekutana huko kwa mzazi.
Kwa ufupi anajaribu kukwambia kwamba ni kama
Kama nimemuona ama sijamuona.
amevutiwa. Sema direct, usiwe mwoga mtoto wa kiume.
Haya.
Kikweli mzazi, niliona shida kusema ni kweli nimevutiwa kabisa. Ni
Sema hakuna atakaye kujudge.
Mwambie.
Sanaipe kabisa yani.
Kwani makosa si dhambi.
Sema tu.
Kabisa.
Mimi husema kaka, kula kwa macho, kula ushibe.
Yaani Sanaipe, yani sauti unajua mimi nilikuwa nje nikiingia ndani kashika sauti. Lakini nikasema acha niingie ndani nihakikishe mwenyewe.
Kwa hivyo kwa ufupi unatangaza rasmi mbele ya kila mmoja kwamba unampenda.
Kifaa. Kila mmoja nampenda mia mia.
Sasa jibu lako ameshatangaza.
Ai, mia mia.
Jibu lako sana pia
Kama nilivyokuwa nikisema tangu nije hapa, nashukuru, asante.
Alafu
Alafu
Kwani mtanilazimisha?
Hatulazimishi, tunauliza.
Sitafuti ndoa, sitafuti kutongozwa. Nimeshukuru sana, asante.
Inaishia hapo?
Inaishia hapo.
Umefeli.
Sasa huyu atafuti, huyu atafuti.
Ngoja uwaambie. Ngoja uwaambie ikiwa wazazi wangu hawajanipatia pressure, itakuwa ni nyinyi.
Hakuna mtu amekuharakisha.
Hujaharakishwa.
Si nimemaliza basi sentence yangu.
Wewe ukimwangalia mwangalia unamuonaje?
Nashukuru. Angalia, angalia hata vita. Tucheze ngoma DJ Flash.
Naomba ujibu kwanza kabla hajaenda kwenye
Ni mzuri jamani, ni mzuri. Sura iko, mwili uko, height iko.
Shukrani, shukrani.
Kwa hivyo nizime microphone tuende off air.
Tukafanyaje? Wewe unataka kuja fanyaje?
Anyway, thank you so much mazee. Kama kawaida stand by for Brown Mauzo live kwenye Mambo Mseto. Ameweza kutangaza rasmi kwamba anampenda sana. Sijui anampenda kivipi, lakini anampenda sana, anampenda Sanaipe.
Okay. Okay.